Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunafahamishwa kwamba takribani watu 12 wakiwemo watoto wameuawa katika milipuko miwili ya mabomu iliyokumba kambi mbili za watu waliokimbia makazi yao mashariki mwa nchi hiyo, kulingana na maofisa wa serikali, Umoja wa Mataifa na kundi la misaada. Milipuko ya Ijumaa ililenga kambi za Lac Vert na Mugunga karibu na mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, Umoja wa Mataifa ulisema katika taarifa yake. Mashambulizi hayo, ambapo takriban watu 20 walijeruhiwa, yalikuwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na sheria za kimataifa za kibinadamu na inaweza kuwa uhalifu wa kivita, ilieleza taarifa hiyo. Mkazi mmoja wa kambi hizo aliambia Al Jazeera kwamba wengi wa waathiriwa walikuwa wamelala kwenye mahema yao wakati eneo hilo liliposhambuliwa. "Tulianza kukimbia huku mabomu yakirushwa kwenye kambi," mkazi huyo alisema. Wanajeshi wa Kongo na Marekani walishutumu wanajeshi katika nchi jirani ya Rwanda na waasi wa kundi la M23 kwa kuhusika na mashambulizi hayo. Siku ya Jumamosi, Rwanda ilikanusha shutuma hizo za Marekani na kusema kuwa ni kama ujinga. Msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, alisema jeshi la ulinzi la Rwanda RDF ni jeshi la kitaalamu ambalo halitawahi kushambulia watu waliokimbia makazi yao. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, Makolo badala yake alilaumu shambulio hilo kwa wanamgambo wanaoungwa mkono na jeshi la Kongo. Luteni Kanali Guillaume Njike Kaiko, msemaji wa jeshi la DRC katika eneo hilo, alisema mashambulizi hayo ni ya kulipiza kisasi mashambulizi ya awali ya DRC katika maeneo ya jeshi la Rwanda ambapo silaha na risasi ziliharibiwa. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii, msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya pia aliilaumu M23 ambayo imechukua maeneo mengi ya Kivu Kaskazini katika miaka miwili iliyopita. DRC, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zimesema Rwanda inaunga mkono kundi hilo katika jitihada za kudhibiti migodi na rasilimali za madini. Rwanda imekanusha madai hayo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.